Iko hivi. So the thing hapa inakuwa, for example, this is structure. Price imeweza kuvunja. Kitu cha kwanza ambacho inabidi ukiangalia ni level of retracement na level of impulse. Nimeanza nafanya down top analysis. So for example, on my consideration, a level of retracement nitakuja kuiangalia. Kuna possibility gani ambayo price inaweza ikaja kunipa katika hizi level. So kitu cha kwanza nakuja kumark this area. Nikimark hiyo area narudi for 4 hour. So 4 hour kitu gani ambacho nakuja kukiona? Nakuja kuona kuna hii low hapa, alafu chini naona kuna imbalance. So possibility ya kwanza ni kwamba I was expecting price to come back on this low ili kuweza kufanya retracement ya kurudi hapo pale baada ya kuweza kuvunja structure. Hiyo ni possibility ya kwanza ambayo nilikuwa na expect. So kama niweza kuweka katika hiyo possibility ya kwanza kwamba price itarudi pale juu, kingine ambacho kinafuata kitafuata hichi kitu kwamba level of refinement ya impulse itakuwa wapi. Kwa hiyo nitakuja pia hapa juu. So I don't see anything here. Kwa hiyo nitarudi one hour. Nikirudi one hour still I don't see anything, nitarudi 30 minutes kuweza kudefine level yangu fresh. So nikirudi 30 minutes still I don't see anything, nitakuja kumalizia 15. So nikirudi 15 hapa nakuja kuona price imeweza kunipa an open break clean hapa. Hii hapa. Kwa level of refinement yangu itakuwa hii. Kwa hiyo kitu gani ambacho kinaweza kikafuata ni kwamba kwenye kubuild liquidation I was expecting this one toward the price. This level of support and resistance here. So at first price iliweza kutrigger, then tukaja kupata break ya kwanza. So ukiweza kurefine hapa unaweza ukapata entry hapa, price ikaondoka ikavunja structure. So hii structure iliyovunjwa, actually you don't have to stay on the same range. Unakuja kuangalia ni structure ambayo ni ya time frame gani, unakuja kuona 30 minutes, unakuja kuangalia na wanao, je, zinashabikiana? Okay. Hiyo ilikuwa ni structure ya kwanza one hour. So price imeweza kurudi in area between camouflage au area ambazo nazitaga ni sensation area between area of liquidity, the real area of liquidity and the outside area of liquidity. So ukija kuangalia price imeweza kurudi, lakini haikuweza kurudi deeper, imekuja kurudi shallow. Ila the thing ni kwamba price imekuja kuvunja tena katika hiyo structure. I think ilikuwa ni structure 4 kama sikosei. No, ilikuwa ni structure now. So price imeweza kuvunja hiyo structure now, ikafanya retracement hadi eneo la chini kabisa, hii level ambayo haikuweza kuwa tested, this one. Hiyo then price ikaja kutest mara ya kwanza ikaondoka, lakini juu ikakutana na resistance ya kwanza ambayo ni hii hapa. Then price ikabidi fetch zaidi liquidity chini na kuondoka juu zaidi. Lakini so far the thing ambayo natakiwa kuelewa katika mfano ni kitu kimoja kwamba sometime unapopata trade design hii, you don't have to hold the price. Hutaki kushikilia the price. Kwa sababu gani? You have to know kwamba wewe unafanya kitu kinaitwa prediction and you have to be dynamic within the market condition. For example, in my scenario au in my case, for example, nimepata level kama hii, price imerudi na nimeweza kushoot pips zangu, huwa nakuwa na target. Kwa kama target yangu ni pips 100 au pips 500, inategemeana sana structure ambayo niangalia na price itaenda level gani. So kitu ambacho mimi nakifanya nikija kuangalia kutoka hapa hadi katika level hizi, naona hizi ndo level za reaction. Kwa kutoka hapa hadi hapa napima pips zangu na pips 200. Kwa pips 200 naangalia naweza nikazigawanya vipi hizo pips 200.
For the first time kama target yangu ndo price imeweza kufika hapa, nikachukua labda pips 100 nikaondoka labda na target yangu. Actually, nitaporudi next day, nitapokuja kuangalia price iko level gani, it means kwamba hata kama price imeweza kuhit eneo hili, basi mimi nitaangalia possibility ya kushuka nayo chini kama retracement, alafu then nije kuangalia possibility ya kubuy tena. Kwa possibility ya kubuy tena price kwa hapa, kwa sababu kulikuwa na untested area chini hapa kabisa, hii entry nisingeweza kuichukua on my side. Kwa sababu gani nisingeweza kuichukua? I don't like complicated things. Najua kwa sababu gani price imekuja kureact hapa, lakini sipendi kutumia vitu complex. Napenda simplicity. Kwa hiyo ningeweza kuiwait price iweze kufika hapa, pia ningeweza kuishoot. Ningefunga pips zangu kadhaa kama ni 100 au 50, no matter what, ningeweza kufunga pips zangu. Naona imetembea pips zaidi ya 170. Kwa hiyo ningeweza kufunga pips zangu, ningeiachia hapo. So kitu gani ambacho kinakuja kunipa pia confidence ni kwamba unapoangalia level kama hizi, you don't have to hold the price. You have to understand the price that you are predicting it and you have to act dynamic according to what it gives you. Ukija kuangalia katika level hii, most of the time ungeweza kupata hata pips kuanzia 400. Ungekuwa ni mtu ambaye unaweza kuwa ni sharp dynamic katika kureact. Katika level moja tu unaweza kupata pips 400. Lakini ukiweza kukalili kwamba lazima price iweze kutoboa juu na kwenda kwenye level yako without touching anything chini, utakuwa pia haupo katika risk, kwa sababu anything that you are doing in the market is a risk. So you have to know where price is heading. Kumbuka niwaambia kwamba kuna imbalance huku chini. So possibility kubwa ni price inaweza kaja kudondoka. Kwa unakuwa kwa mfano price imeweza kureact hapo, unakuwa na level mbili, level of reaction ya kwanza na level of reaction ya pili, kwa sababu pia tuko within the area of liquidity. Kwa price iliweza kuingia hapa, level of reaction ya kwanza ilikuwa ni hii, level of reaction ya pili ilikuwa ni hii. Kumbuka ilikuwa ni normal break. Kwa hiyo na level of reaction ya ndani zaidi, lakini ukija forward tuna level of reaction nyingine ambayo ilikuwa ni hii. So price imeweza ku respect our retracement katika level of reaction ya kwanza, lakini imeweza ku sweep liquidity za chini zaidi kuweza kufill some imbalances ambazo ziko katika hii area, lakini ikarudi juu zaidi kuweza ku respect level kutokana na nature ya level jinsi ilivyokaa. Then imeingia katika level, imeshoot then chini, lakini ukija kuifuatilia liquidation yake imeweza kuwa built kutokea 15 1 hour, 4 hour, na price imeweza kufetch liquidity, anaweza nikasema katika decent order. Okay, nitakupa mfano mwingine, for example kwenye GBP JPY tulikuwa tuna movement fulani nzuri sana ya kubuy. GBP JPY is still bullish, so mtu ambaye unaangalia kusell, I hope itaenda poa, lakini I don't think so katika hii level will be liquidated. Kwa hiyo acha kuangalia GBP JPY katika jicho la kusell sana. Kama unataka kusell, angalia liquidation yake inaendaje, lakini the movement is still very bullish and it is impulsive sana. Price inapiga impulsive candle sana. So kitu gani ambacho kilikuwepo ni kwamba nikija monthly, I can see this pair is moving exponential on upside. So tuna hii break hapa. So level ya kwanza ambayo tunaitafuta ni level of retracement. Level of retracement ilikuwa katika hii high hapa, that high. So tukiweza kurefine hiyo high on weekly, I think inakuja kuishia kwa mtu ambaye utakuwa unafanya backtesting, let's say price imekuja kuishia hapo on 4 hour, I think kama sio 1 hour, utapata na kitu ambacho kimesababisha price kuweza kurudi hapo na kuweza kutap na kurudi chini. So kitu gani ambacho nataka kuelekeza ni kwamba tuangalie level of impulse. Kwa level of impulse ilikuwa katika hii low. As you can see, refinement ya kwanza ilikuwa ni katika hiyo level, then tukirudi daily tunakuja kuona tulikuwa na hizi rejection. Then tukija now 4 hour, I mean, still kuna hii level hapa chini, kuna hii level hapa chini. So tukifinish up na now kuweza kutambua level fresh itakuwa kwa design hii.
So as you can see hapa price imeweza kuja kufill this area ikaondoka chini, lakini on my side ningeweza kuweka chini kidogo, so level yangu ingeweza kuwa hapa and then katika hii level. So kitu gani ambacho ningeweza kukifanya, kwa sababu ni level ya monthly, ningeweza kusubiria price iweze kuzama zaidi chini kwenye hii area. I think kuna hii movement ambayo ilikuwepo hapa, ilikuwa ni news fulani za JPY zote zinatokea sana. So imeshoot hapa chini. I think ikirudi katika lower time frame, this is an imbalance area. So kitu gani ambacho nilikuwa na expect ni kwamba price ikiweza kuingia katika hii level, expectation yangu ya kwanza ni kwamba price ikiweza kuingia zaidi ndani ya area, nitaweza kushoot price katika target mbili. Ya kwanza ilikuwa ni hii hapa, hii level. Ukija kuifuatilia from 15 utakuja kugundua kwamba kulikuwa kuna liquidation ya kwanza, then price imeweza kuvunja liquidation ya pili, ambazo zote zinaonyesha ni one hour. So ukiweza kurefine hii level unaweza ukapata entry yake ilikuwa imesababishwa na nini, then ukapata push up. Ukija kuiangalia price, kitu kingine ni kwamba ikaja kuvunja this level, ikaja kuvunja hii structure hapa, ukapata movement nyingine ya kurudi chini. I think ukirudi 4 hour hapa ilikuwa ni structure 4 hour, lakini 1 hour inaonekana vizuri zaidi. So 4 hour ilipokuja kuvunja structure kuweza kufanya any retracement katika level zaidi zaidi, akapush juu, alipush juu and yeah. So alipush juu 4 hour, lakini hakuweza kufanikiwa kuingia ndani zaidi. So kitu gani ambacho kilikuwa kimefuata ni kwamba still price ikawa imetengeneza kitu kimoja katika level baada ya kuingia katika hii level hapa, this one, mbona pips 400, then price ikaja kupush chini. Sasa baada ya kuweza kuvunja structure 4 hour ikaja kupush chini zaidi. Kwa hiyo structure zote za 15 1 hour zote zikawa filled, then price imevunja structure 4 hour ikaja kurudi chini, ikaja kuswipe the low, then ikaelekea wapi? Juu, ikaendelea ku create this liquidation areas. So tukaona hiyo liquidation area hapo, tuna imbalance hapa, then price inaweza kurudi chini zaidi. Hiyo imbalance inaweza kufetch liquidity ikaondoka. Then imekuja kuvunja structure nyingine hapa. Sasa hizi structure kidogo zinaweza kuwa confusing, so unarudi daily kuweza kuziangalia vizuri. Unakuwa unafanya comparison between daily, 4 hour na weekly. So ukija kuangalia hapa hizi ni structure za 1 hour na 4 hour zilizokuwa swept out, price inaweza kuconsume. Then structure ya kwanza ya daily liquidation ilikuwa ni hii, price imevunja, then imeweza kurudi kwenye area of liquidity, imeondoka kuelekea juu. Kwa ukija kuangalia till now price is printing bullishness, ambayo hii bullishness ambayo tunaiangalia ambayo imekuwa rapid ni baada ya price kuweza kupambana na structure vidogo, lakini baada ya kuweza kuitimiza structure kubwa imeweza kuwa respected na kuweza kufanya overlapping impulse ya kuelekea wapi? Juu. Lakini still kama tunaendelea kuangalia liquidation, tunaangalia katika mfumo mmoja kwamba tunakuwa tunafanya comparison. Kuja kuangalia daily tuna impulse move, hatuna liquidation move. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya structure comparison between 4 hour and 1 hour. Sometime hivyo tunaweza kushuka hadi 15 minutes na 30 minutes kuja kuangalia possibility level ya sisi kuweza kuelekea wapi? Juu. So ukija kuangalia liquidation zake zilivyokuwa printed kutoka lower time frame hadi higher time frame, kidogo unaweza kupata kitu kimoja au viwili ambavyo vinaweza kukusaidia pia. Anyway, kuna dakika kama 6, naomba maswali, lakini kwenye maswali zaidi tutakuwa tunaelewana. Hamna maswali?
Mimi kwa upande wangu sina swali Dan.
Mwingine mwenye swali? Okay, kama hamna maswali basi inshallah. Okay, kitu kimoja ambacho inabidi ukizingatie, uangalie, most of you guys ni most intraday traders. Kwa hiyo kitu gani ambacho inabidi ukizingatie? Ukishaweza kujua direction ya price kwamba inatoka hapa inakuja pale inaenda sehemu fulani, usiwe victim wa kuweza kusema kwamba price ikiingia hapa nataka kuihold hadi huku chini, au kila movement ya price itakuwa ina print "I want to take it." Hiyo ni inshallah moja ambayo tunasema unakuwa greedy in the market. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho inabidi ukizingatie. You don't have to hold the price. Imefika labda level ya monthly hapo, nataka kuihold hadi huko chini. It is possible. Lakini kama ni intraday trader, usije ukafanya hiyo kosa. You know the direction, right? Lakini sasa structure ambazo itakuwa ni possible kwa wewe kuweza kutake trade, chukua, nenda sawa sawa na target zako ambazo umeziweka za intraday, either within a week or within a day. Ukishamaliza njoo siku nyingine kuja kuangalia. Usipoona possibility ya kuweza kuingia, achana nayo, kwa sababu still you know the direction ya price, itakutengenezea mazingira ambayo utaingia. Kwa usiforce na usitake ku hold the price kwamba itaniacha. No, never. Price haiwezi kukuacha hata siku moja. Just subiri mazingira yako yatengenezwe, afu ishi nayo. Hicho ni kitu ambacho inabidi ukizingatie. Kitu kingine ni kwamba don't be disappointed pale ambapo price umesell eneo hili, price imeenda juu kidogo, imekutoa kuondoka. Don't be disappointed hata siku moja, kwa sababu kitu gani ambacho kinakuua spirit yako ni disappointment ambazo unapatana nazo kwenye market. Sasa price ikikutoa design hii katika level hii, sio kwamba kila level itakutoa. So usije ukafanya revenge katika market. Usije ukawa disappointed kwamba I don't know the market. You are just predicting the market. Kitu ambacho mimi nikujenga kukiona ambacho kidogo naweza nikasema kwamba kwenye situation ya kuwa disappointed design hii, nilikuwa situmii stop loss. Mimi situmii stop loss mara nyingi, lakini nina sheria zangu za kutokutumia stop loss. Ukikaa vibaya utaliwa kichwa. So kama situmii stop loss, unakuta most of the time setup zingine unakuta zina run in loss kwa muda mrefu kidogo, lakini eventually zinaenda on your side. So you have to find the way ambayo ya kuweza kuimprove hicho kitu. Turn your disappointment katika joyful manner ambayo inaweza ikakufanya wewe uweze kuimprove. So katika weakness ambayo wewe unaona inakufanya uweze kuwa disappointed katika market, tafutia alternative way ya kuweza kuisolve. Usitafutie alternative knowledge ya kuweza kuisolve, kwa sababu kila mtu ana knowledge yake jinsi gani ya kuweza kuitrade level kama hiyo au design ya structure design hiyo. But at the end of the time, kama huwezi kutafuta alternative on your own self kwamba nitumie njia gani, basi you will never find the knowledge ambayo itakusaidia kuweza kujua. So market is between yourself and itself. Kwa hiyo ni wewe na market. Usipoweza kugundua alternative ya kuweza kucounter disappointment zako, nobody will. So don't be disappointed, lakini pia usiexpect sana kwamba market itaelekea upande fulani kwa muda kadhaa na itanipa level zote na nitaishi nazo. Never. See an opportunity, use it and execute it according to your goals. Stay on your lane. Ukitaka kuhold pips 200 na unakusanya pips 50 per day, hicho ndo chanzo cha wewe kuanza ku lose discipline. Hicho ndo chanzo cha wewe cha kuanza kupotea uelekeo wako ambao ulikuwa ni mzuri. So stay on your lane. Jitahidi sana umeanalyze market, hakikisha imekupa possibility nzuri, umetumia, umeishi. The way you are creating more opportunities for yourself is the way that you are becoming more consistent.
Una knowledge kuhusiana na kitu fulani, lakini kama hujui kuitumia knowledge katika improvement, basi hiyo knowledge haikusaidii, haitakuja kukusaidia. So use knowledge to improvement na usiwe disappointed to directional bias. Ni simple, ila know how to build directional bias. So nitatoa assignment kwa kila mmoja. I think tuna less than minute. Nitatoa assignment kwa kila mmoja na tutaingia one on one na kila mmoja kuweza kurepresent your assignment kutokana na directional bias. So nitaitoa on group hapo, then ciao.